Tunataka tufanye kitu kikubwa sana sasa kwenye ligi ya safari hii. Umeona hata wachezaji wanavyopangwa, kocha anavyopanga timu yake anakuwa anaangalia, yani kwamba mchezaji fulani atacheza kwa muda fulani, anaingiza nguvu nyingine ili tupate matokeo, kwa sababu miaka miwili nyuma tumepotea sana, yani sio Simba unajua wewe. Sasa tumeanza na ligi, tumecheza mechi mbili, tuna pointi 6, tuna goli 6. Ni wastani mzuri sana na hata wa magoli na pointi, nafikiri kidogo tutasimama kwenye ligi kidogo kupisha hii michuano mingine, lakini yote kwa yote timu inavyoenda matokeo tuyapata yako vizuri.
Unadhani Simba mpaka hapa michezo hii miwili kuna kitu gani umekiona katika timu ya Simba? Kuna madhaifu gani, lakini pia kuna kitu ambacho unakiona kimeongezeka kipi katika Simba hii mpya ambayo tayari imeshacheza michezo miwili?
Watu wengi wanaongea kwamba Simba sio timu nzuri, lakini mimi nikiangalia wastani wa magoli na mechi zote tulizocheza tuko vizuri. Labda kwenye masuala ya muunganiko wa timu, mwalimu bado anapambana kupata kwanza ile first 11. Ukichukulia kuna baadhi ya wachezaji ni wageni, wachezaji wengine wageni wamekuja wameumia, wana majeraha. Sasa lazima mwalimu aangalie ni nani na nani ambao utampanga kwenye mechi fulani atakupa matokeo mazuri. Umeona kama jana sabu aliyofanya, Kafanya sabu kubwa sana ile jana. Lakini ikampa matokeo kipindi cha pili, na Simba kipindi cha pili kama tukachangamka sana kwenye uchezaji. Ndio aina ya timu ambayo Simba inataka kucheza. Sasa tunaangalia nafasi ambazo tunazipata. Jana tulipata nafasi nyingi, lakini tumetumia chache, umeona? Kwa mechi ya jana kulikuwa kuna goli kama 6 au 5, lakini zilipatikana goli 2. Yote kwa yote mnashukuru Mungu kwa sababu ni mambo ya mpira, sio kila nafasi utaipata. Na wachezaji wao ni binadamu, kwamba yeye anajua kwamba anafunga, lakini matokeo yake mpira unaenda tofauti na anavyotaka yeye. Kwa hiyo tusubirie tuone itavyokuwa, lakini Simba ya safari itakuwa ni moto, ni moto wa hatari. Yaani sio ile unaojua wewe. Kwa sababu tumeanza na mechi mbili tuna goli 6. Kwa hiyo tukicheza mechi 4 tunaona goli 12. Kwa hiyo zaidi ya 18 au zaidi ya 12 kwa sababu ni wastani mzuri. Wafungaji tunao, wachezaji wazuri tunao ambao wanaweza kubadilisha mchezo. Na mwalimu naye yuko vizuri, umeona benchi la ufundi wote liko vizuri. Magolikipa tunao wazuri tu ambao yoyote utakayempanga hauna wasiwasi naye. Kwa hiyo mwalimu kwanza atakaye mwenyewe sasa hivi kichwa kinamuuma jinsi gani anaweza panga ile timu. Anatakiwa atumie busara sana, au atumie, yani angalie nguvu kwanza ya mazoezini, asiangalie kwa sababu sasa yote uko sawa. Kwa hiyo angalia tu nguvu ya mazoezini na umuhimu wa mechi fulani, acha nimpange huyu kwa sababu mechi hii labda ataimudu, basi timu inacheza.
Ukiwa tunaitazama Simba ikiwa tayari imeshacheza mechi mbili, watani zako wanakuambia kwamba nyie shangilieni tu. Sisi hatujacheza mchezo hata mmoja. Sasa wanaanza kucheza dhidi ya KMC, wanakuambia tunaanzia hapo. Na hizo mechi mbili wanakuambia mmetangulia tu, lakini wao wanakuja kukaa kileleni. Nimeona Haji Sunday Manara pia ametamba kidogo. Sasa hivi yuko Marekani bwana. Haji Sunday Manara ametamba kidogo. Anakuambia kwamba makolo wanajinasibu sasa hivi ikiwa mwanaume bado hajacheza. Yaani mwanaume ambaye inamaanisha nani? Young Africans. Kwamba hawajacheza, ndio maana sasa hivi mnatamba kweli kweli.
Manara anahangaika na ndoa. Unajua Manara anahangaika na ndoa. Unajua mtu ambaye ukishaachika lazima akili yako inakuwa iko sawa. Kwa hiyo swala la Manara mwachie kwanza, tumwachie na pambane na mambo yake. Ni mtu ambaye tayari ashapotea kwenye michezo. Kwa hiyo kabaki kama chawa fulani au kama mtu wa comedy. Sasa mtu wa comedy huwezi kumsikiliza sana kwa sababu tushamzoea Manara. Akawa anapambana sana kuiongelea Simba vibaya, lakini anashindwa. Maskini akijitahidi anaona hawezi, umeona? Kwa hiyo sisi Simba kama Simba pale ndo tumeondoka hivi.
Yuko Marekani sasa hivi.
Marekani wanaenda watu wote.
Anakula maisha.
Anaweza kana Marekani kama kwa ugonjwa, labda anaumwa. Unaweza kuona Marekani wewe unaumwa. Umeona labda sio kwamba unaenda kuenjoy. Hata kama kaenjoy basi yeye kaipelekwa na mtu. Nimemuona kuna Diamond.
Utakusema kapelekwa?
Kapelekwa na mtu. Si umeona Diamond akafanya show yake naye ndo kaenda kule.
Kwani hana hela za kwenda kule?
Ataipata wapi? Kama mke kumlisha ndani kamshinda atapata nauli kwenda Marekani.
Yule mke si alikimbia mwenyewe inaelezwa.
Akimbia wapi? Ashindwa matunzo.
Manara anakwambia Manara ana hela.
Ana hela apata wapi?
Semekana kwenye World Cup alilipia si hoteli si milioni ngapi huko si Rushaina.
Apate wapi hela kulipia Manara? Si ndo Manara alimkimbia. Rushine kule alipewa na Diamond Hotel. Na bado akamkimbia. Sasa unategemea kitu gani kwa Manara? Yule njaa inamponza hapo. Anaongelea kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ana kazi anayoifanya ya maana. Zaidi ya uchawa. Kwa hiyo hicho Manara wewe iache. Tumwachie mwenyewe mambo yake, yuko Marekani, yuko Arabuni, yuko wapi? Yule achana naye. Sisi tuangalie, mimi naangalia Simba yangu nataka nini? Simba waliocheza jana tunaiangalia. Jana uwanja na kingine kilichoumiza jana wachezaji wa Simba ni ule uwanja. Uwanja ule ni mdogo. Simba wataka uwanja mkubwa, uwanja mdogo.
Uwanja mdogo.
Ndio maana wachezaji wengi wa Simba washindwa kufanya mambo yao pale jana. Sasa ngoja tuanze tukianza kuutumia ule uwanja wa Lupaso. Ndio utajua wachezaji wa Simba.
Unataka useme ya kwamba alichosema Manara kwamba wanaume hawajacheza Yanga, unataka kusema kwamba vipi Yanga kia hawajacheza kweli, wanaanza kucheza kesho kutwa
Sio wamecheza jana au? Wewe unasikia kwamba jana wamecheza?
mechi ya ligi hii.
Ah, sawa, ligi mchezo ndio ile ile. Jana umecheza na umeweka sio wageni, umesikia ulichokifanya mchezo mwingine yule. Kwenye sita kakosa goli. Kwenye sita katoa pasi. Sasa mchezaji yule.
Unataka kusemaje sasa?
Ah, hamna timu safari hii. Yanga ilikuwa imeshikiliwa na Mayele. Yaani katika wachezaji mimi ambao Yanga nilikuwa nawafikiria ni kwamba unaingia tu tunacheza na Yanga na waanza ni Mayele. Mayele hayupo Bangala pale, hayupo si Juma. Unamhofia nani pale Yanga? Unamhofia Dona Musonda au Dennis Nkane?
Albert, unataka useme kwamba Yanga safari hii ina shida kubwa katika striker.
Ah, sana sana. Hawana wafungaji. Yaani wakubali hilo, hamna mfungaji. Kwa sababu mfungaji wanamtegemea sasa hivi ni Musonda. Na ndio umeona akafunga si mechi ile alifunga, mechi ile alifunga, hata jana akafunga. Na Aziz Ki ndio wafungaji wao. Haya, wachezaji wageni wapo ambao wamewasaidia kama mastriker, nani kafunga goli? Hakuna aliyefunga goli mpaka sasa hivi.
Lakini Simba pia wanalalamika pale.
Si watu wanatupia. Baleke na goli mbili. Yule Onana na goli moja. Fili jana kacheza, kaingia kipindi cha pili dakika ya 3 katupia. Unategemea nini? Kiburi unasema tu Kibudita mzee. Kibudenga. Yupo wala hata wasiwasi. Simba tuko vizuri. Yaani ndio maana nakwambia kocha vile inabidi awe mchawi. Alale usiku akiota ndoto kesho nampanga mtu fulani. Ndoto hiyo aitumie. Lakini sio kusema ati atapanga kwa kusema timu hii labda nimpange fulani fulani. Haiwezekani.
Nimesikia wanakuambia kwamba katika kipindi hichi mpaka sasa hivi kocha Robertinho ni mmoja kati ya makocha ambao wana stress sana hapa katika timu za ligi kuu Tanzania. Ana mawazo kwelikweli, yani kila kukicha kunaibuka hili, kunaibuka hili, mara timu inacheza ovyo, wanashinda lakini hamna furaha. Bwana, anaelezwa kocha Robertinho anapata shida sana Simba, yani ana mashabiki wanampa pressure sana.
Robertinho ana pressure. Mashabiki ndio wana pressure. Kumuona Simba juzi ilipata matokeo ya goli 4. Wakasema Simba amecheza vibaya sana. Sisi mashabiki ndio tuna shida. Tumepata jana ushindi wa goli 2. Tukasema tuna Simba hao wamefunga magoli machache. Lakini mechi mbili tuna magoli 6. Utasemaje timu inacheza vizuri? Yaani unajua Robertinho yeye pressure hana. Sisi mashabiki ndio tunahekaeka. Yaani kila mtu kwanza unajua tatizo la mashabiki wa Tanzania au mashabiki wengi wa mpira wa Tanzania wanafanya wote makocha. Yaani timu inayopangwa yeye haitaki, anataka timu yake yeye anataka alifikirie yeye. Sasa ule ni uwanja ambao mwalimu anautumia kwenye mazoezi, uwanja ndio anaenda kutumia kwenye uchezaji kwenye mechi. Kwa sababu mwalimu yeye anachokiangalia, aangalie wewe mshabiki unaongea nini. Hata zile kelele zenu tutapiga kelele, si mtu nani nani, yeye angalie. Yeye angalia tu kwamba programu yangu niliyopanga leo tutaingia wachezaji kuanzia 11, wao watakuwa reserve watakuwa hawa, tutatumia formation hiyo, wao kama wanatumia formation hiyo, sisi tutabadilisha formation. Kubadilisha tu mchezo ili tupate matokeo. Mwalimu angalie nani anasema nini. Sisi ndio tuna pressure, lakini Robertinho hana pressure.
Tumemuona jana mzee wa saluti General Moses Phiri.
Hatari sana. Sio unaona alifupuka jana? Baada ya kutupia ile goli.
Semekana hana furaha. Alisikia maneno akisema bwana Phiri hana furaha.
Ndio hiyo, ndio haya maneno yakwambia kwenye Instagram, kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye nini, watu wanaongea hivyo, lakini sio kwamba nani kasema kwamba ulishasikia mwenyewe Moses Phiri kasema hana furaha. Sio Moses Phiri alisema maneno kauli kama hiyo. Ni sisi ambao tunaongea. Yaani tumeona tu Moses Phiri hapangwi, tayari tunaweza kupiga kelele. Oh bwana hapangwi, kocha anamchukia, anampenda sana Kibudia. Hapana. Haya, sasa watu juzi wameona Klamu hachezi, ndio wamesema bwana Klamu aliumia goti. Ndio kidogo wamepata aueni. Sasa sisi tunaujua sana mpira kwenye mdomo mashabiki. Tuachie wachezaji, tuachie mwalimu wafanye mambo yao. Mpira ni mgumu. Unajua dakika 90 zile za kukimbia uwanjani usifanye mchezo. Mpira ni mgumu sana, watu wanashindwa kuelewa tu.
Wanakuambia Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kazaliwa upya.
Yule mimi Chama sidhani kama kasolo mpya. Yaani Chama ndio mpira wake siku zote yuko vile. Yaani mtu ambaye siku zote yuko vile. Yaani mimi wakati sina na Chama. Yaani Chama ni mchezaji ambaye yeye anajitambua. Katika wachezaji professional wa Tanzania ambao wako Tanzania. Yaani mmoja wa wachezaji ambao anajitambua, au tuseme labda tuseme sio kujitambua. Labda tuseme ligi ya Tanzania kaishika, yaani kwamba kaijua Tanzania vizuri na kaishika ligi ya Tanzania. Chama anaenda vizuri. Kwa sababu toka kaingia hajawahi kuruzi. Yeye mpira wake huko vile vile sana sana unapanda. Yaani anaweza kubadilisha matokeo. Umeona pasi alitoa jana ile, kampa Shabalala kana kampa pasi Bareki akatupia lile goli. Ni hivyo yuko hivyo.
Okay. Ndio hivyo. Mwendelezo uko hivyo. Tunaonaje sasa mwisho wa msimu? Kila ukiangalia msimu huu Simba yako inakupa matumaini. Ile kusongea kiushabiki, tuongee kile unavyoiangalia hizi ligi kwa hizi mechi za awali. Kuna matumaini yoyote ndugu yangu unayapata?
Matumaini makubwa sana kwa sababu kwamba tuna mechi mbili tuna goli 6 na pointi 6. Matumaini makubwa kwa sababu wastani mzuri sana, sio wastani mdogo wa goli 6 katika mechi mbili na tuna pointi 6, hatujapoteza mchezo. Ngoja tuone ligi inavyoendelea, lakini ninavyokuambia ligi ya safari hii si hatutoki tena pale juu. Pale juu kutoka pale mzee hatutoki mpaka mwisho, yani mpaka mwisho wa ligi.
Mtani wako ndugu yangu.
Amtani na kitu gani cha ajabu?
Mtani wako full nondo amekutikisa Tanga pale.
Amtani Tanga kafanya nini?
Amekutikisa ndugu, isingekuwa penalti ulikuwa unakufa pale.
Umeona bana, Argentina kachukua kombe la dunia kwa penalti. Sawa, sio kwa namna gani, kwa penalti. Kwa hiyo mpira iko hivyo, yani mpira sio kwamba usitegemee kwamba ushindi wote unatakiwa. Uwe wa penalti, uwe ushindi wa nini, wa watu wanafuta ubingwa, ushindi wote unatakiwa. YANGA umepotea. Unajua kipindi kile tumeenda Tanga kwenye mashindano yale pale. Tulipocheza na Singida walisema sana kwamba Simba timu mbovu, namna gani mnataka kutukimbia na nini. Singida tukafunga, tukapata zile ushindi na Singida wakasema tumebebwa, si ndio? Tukasema haina shida. Tumeingia tumekutana nao. Wanasema sisi tumebebwa vile vile kwa sababu mpaka penalti tumebebwa. Si wao tumepiga penalti pale. Nani kafunga? Sio wachezaji wao na golikipa wao wanasema Mdaka Meshali kadaka penalti ngapi pale? Simba tuko vizuri sana. Kwa hiyo safari wajipange. Yaani watu wa YANGA safari wajipange. Yaani zile za watumie si Tigo Pesa, watumie si Azam Pesa, watumie si M-Pesa, si Airtel. Watumie chochote kile.
Ila mpira wenu wa sasa hivi haueleweki, si biliani ile, si kachumbari, si nini, yani haueleweki, pila halieleweki. Kwa ndio maana mna mashaka mashaka.
Tumeshaona kwamba tumeona kuna madhara msimu uliopita watu watakabiliana ile si Matokeo yake tunapata tuna draw draw na vitu vya ajabu ajabu kama vidodoma jiji hivi vya CEF si nani. Sasa hivi hatutaki mambo hayo.
Kwa mnakuja na pila ambayo halieleweki.
Sasa hivi ni bora sasa hivi tunataka tuushinde. Yaani ukiona kwamba wewe umekuja kwa vurugu unataka kucheza mpira, basi sisi tunacheza mpira unataka wewe. Sio kama Dodoma Jiji jana walianza mpira wao ajabu.
Bila vurugu vurugu.
Wachezaji wakasema naye sisi tunataka matokeo. Achana, kuna uwanja huu sio rafiki. Hata tucheze mpira tupate matokeo. Tukacheza mpira wanataka wao, tukawapiga zile goli zao mbili. Ingawa walidinda sana, walitaka kuonyesha kwamba wana kifua wala nini, wapi wanajiangusha, wakataka draw, wapi? Huwezi kupata draw sasa hivi kwa Simba.
Kileleni vipi mpaka sasa hivi?
Hatari pale juu pale. Pale juu hatari. Yaani pale ukikanyaga chupa tu imekukata.
Mtani wako akishinda mbili tu kakufikia.
Kwa goli ngapi? Kwa goli ngapi?
Sasa una goli moja.
Hakuna forward ya YANGA kufunga. YANGA ni wale wameshinda mechi zao YANGA katika ligi. Goli mbili, goli moja mbili. Hakuna forward kufunga goli 3 4 pale YANGA. Forward gani anafunga goli 3 4 pale YANGA?
Sona yupo pale. Clement Mzize.
Hamna kitu. Sikoni sio walicheza timu zao ngao ya jamii finali. Au walifunga goli? Walifunga? Au kuna Mzize? Hamna kitu. Hamna kitu. Ligi sasa tumeishika. Tunaweza kuishika kidogo, tumeishika sana.
Okay, Bra Albert, neno lako la mwisho ni lipi hasa kuelekea katika raundi ya tatu ambayo mnyama anaenda kukivaa na Coastal Union pale katika dimba la Uhuru?
Sisi tuna shida. Yaani Coast wale ni timu ambayo tunaielewa vizuri. Watakuja tu kupunguza idadi ya magoli.
Unaelewa vipi yani?
Lakini ushindi uko pale pale. Yaani wale sio ndugu zetu, Coast sisi tunajua miaka mingi.
Unakosema ndugu zenu.
Unaona bana? Kwa hiyo wale watakuja kupunguza idadi ya magoli. Yaani baada ya goli 7 zitakuwa goli 5. Kwa hiyo watapunguza idadi ya magoli. Lakini sio kwetu tusishinde kwa Coast. Hiyo alipo. Hata ingie si nani pale watu.
Kwa wanasema mechi ya mnyama na Coastal ni mechi nyepesi.
Yaani waifanye ile pale ile na Coast, Coast waifanye kama timu ya mkoa. Yaani wajikusanya wachezaji wote wa Tanga. Waje kucheza Simba, tutawapiga tu. Yaani hamna timu ya kufunga. Tanga hamna timu ya kutufunga pale. Hamna. Wao wanapiga goli nyingi tu sana tu.
Nyingi sana.
Sana. Sio ushapiga 8 taifa pale au umesahau? Tutawapiga. Yaani wao wamepunguza sana goli 5 katika timu ambayo sisi sasa nayo.
Ndugu zenu wale.
Ndugu yao YANGA wale. Tumeona hata Mwamnyeto alimpeleka YANGA.